Niko na watu wa karibu na marehemu, walau tusikie chochote nini ambacho wao wanakikumbuka, lakini pia wanajifunza nini kutokana na tukio hili. Salama, poleni na msiba.
Salama, habari. Asante.
Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Tupokigwa Mbwene.
Ndio.
Yeah, niko Mwanza.
Sawa, marehemu ulikuwa unamfahamu eh?
Yeah, nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa anafanya shughuli ambazo zinahusisha wadada, makeup. Kwa hiyo ni mtu ambaye wadada wengi tunamfahamu. Yeah.
Sawa, ni hili tukio limekugusa kwa namna gani, lakini pia nini funzo kwako?
Yeah. Kwanza ni kitu ambacho kimeniuma. Kimeniuma sana, ni kama Swalha alikuwa ni ndugu yangu wa damu. Na ni kitu ambacho okay, tunasema kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu vingine tunasema da, ilikuwa inawezekana kabisa kuweza kuepukika. Lakini kitu ambacho nimejifunza, wadada wengi tujifunze jambo. Kama kunafanyiwa ukatili wowote, yani it's better, bora aibu ya kurudi nyumbani kuliko kupata msiba ukaletewa. Lakini sometimes wanawake wengi tunaogopa kurudi nyumbani kutoka kwenye ndoa zetu kwa sababu familia hazitusupport, kwa sababu wanaona kama ukirudi nyumbani ni aibu. Kwa hiyo tuache kudhani kwamba nikirudi nyumbani wazazi wangu watapata aibu. Ni bora hilo aibu kuliko kaletewa maiti. Kwa nadhani pia ukatili unaweza kuwa umeanzia mbali mpaka mtu anafikia hatua ya kukua. Mathalan, mimi sidhani kama ni mapenzi, hakuna mapenzi kwenye kuuana na kupigana.
Nishawahi kushiriki naye katika tuzo, tulikuwa naye pamoja, ni mtu wa karibu ya.
Sawa, tukio hili la marehemu Swalha wewe linakugusa kwa namna gani, lakini pia unajifunza nini?
La, limenigusa sana, limenigusa sana na limeniumiza mimi kama mwanamke, pia yule mwanamke mwenzangu. Pia nimejifunza kwamba mwanaume ukiona hakufai au ukiona ni mkorofi au ukiona amekupenda sana, ni bora ukaachana naye kuliko ukatafuta matatizo mengine. Japokuwa inakuwa ngumu, lakini you have to. Yeah.
Okay. Tunafahamu nyinyi mlikuwa ni watu wa karibu sana, labda kuna siku aliwahi kukuripotia chochote au kukuhusisha kama rafiki yake wa karibu?
Hapana, kikweli hajawahi kuniambia chochote. Yeah, hajawahi kuniambia chochote. Si unajua tena mambo ya familia na imekuwa ghafla sana. Kwa hiyo hatujui imetokea nini huko.
Okay.
Yeah.
Wadada wenzako wanaokutazama sasa hivi, nini ujumbe wako kwao?
Wadada wenzangu pia nawasihi tu kwamba tujirekebishe pia kama tuna tabia ambazo hazifai au nini, tujirekebishe tu. Na pia ukiona ndo kama hivyo mwanaume hakufai, ni bora uachane naye, kuepusha tunawaumiza wazazi wetu. Tunawaumiza sana wazazi wetu. Unaona kama mama hapo anaumia, anaumia sana na hakutarajia kitu kama hichi. Kwa hiyo ukiona vitu ambavyo hakuvifai katika maisha yako, ni bora unaachana navyo kuliko kikukute kitu kama hiki. Yeah.
Tunafahamu wewe pia ni dada na wakati mwingine amekuwa akitokea haya mambo katika jamii, sio? Tukio hili limekupa taswira gani?
Kiukweli tukio hili limeumiza, limechukua hisia za watu wengi. Kwa upande wangu limeniumiza kwa sababu alikuwa bado binti mdogo, ana ndoto nyingi, ana malengo yake mengi na alikuwa na watu wanamtegemea. Kwa hiyo limenipa taswira kwa kweli ni maumivu makubwa. Na kikubwa tu kama kuna migogoro, hasa sisi ambao tumepitia tayari kwenye ndoa na tuko kwenye ndoa, kama kuna migogoro kwenye familia, tujaribu kukaa na kusuluhisha migogoro yetu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinachukua, inaumiza, ni vitu ambavyo vinapelekea vitu vikubwa, vinapelekea mpaka uhai wa watu kupotea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani kama kuna mazungumzo mazuri na watu wangekuwa wanaishi kirafiki ndani, sidhani kama watu wangefika huku. Kikubwa watu waishi kirafiki kwenye ndoa zao. Ishi na mwenzi wako kama rafiki yako. Nadhani utapata vitu vyake vingi, atakwambia vitu vyake vingi na mtaweza kutatua migogoro yenu kwenye ndoa, na changamoto zenu kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo sina mengi, kikubwa ni kitu ambacho kimeumiza sana.
Sawa, pole sana.
Asante.
Mimi ni dada wa Mwanza, ni dada wa wadada wengi. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye anakuja kwenye biashara yangu mara kwa mara, anapita hata nikiwa sipo, ananichangia biashara. Nilikuwa nauza maziwa, anapenda sana, alikuwa anakunywa maziwa pale, na akitoka ananipigia simu, tunaongea. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ni binti, alikuwa ni mpambanaji kifupi tu, na alikuwa anafanya tu, sio tu makeup, alikuwa anafanya makeup kwa wasanii wakubwa wanaokuja Mwanza, wana show, wanamtafuta. Alikuwa anasafiri kwenda mikoa tofauti tofauti kama ulivyosikia Shinyanga, ni kweli. Alikuwa anapambana sana.
Kama dada, nini unajifunza kutokana na hili tukio?
Nilichojifunza kwa mdogo wangu, nimegundua kwamba pamoja na mambo yote, lakini alikuwa na siri kubwa sana. Siri ambayo saa nyingine si shauri sana iendelee pengine, kwa sababu imefikia hatua mbaya, hatua ya kuchukua maisha na kuondoka kabisa kwenye familia kama hii ambayo ilikuwa inamtegemea. Yaani kwa kweli hapana. Unajua inauma ukiangalia mama, watoto wadogo zake wengi walikuwa anawasomesha na alikuwa anawahudumia yeye. Inauma sana. Nilichojifunza tu siri iwepo ndio, lakini ikizidi sana ni bora urudi kwanza nyumbani. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana, asante sana na nakupa pole sana.
Asante na kushukuru pia.
Sawa, mtazamaji, hawa ni baadhi ya watu wake wa karibu ambao wakijaribu kuzungumza kwa yale ambayo aliwahi kuyafanya marehemu Swaleha. Nikiripoti kutoka nyumbani kwa familia ama kwao na marehemu, naitwa Dula TZA.